Pewa siku ile haifanyi kazi, muda wake umeisha. Inabidi mfanyeje? Inabidi mrenew. Ila akanielekeza zaidi, akaniambia inabidi mimi nichukue hiyo kinga nimpelekee aende akarenew. Dadangu, kwa hiyo mimi hapa mguu unavyouona huu ni mguu wako. Unipe hiyo kinga niende tukafanyeje? Tukairenew.
Ehe, basi sawa mdogo wangu. Kwa hiyo nataka tena twende kwa mganga.
Ah ah, tusiende kwa mganga. We nipe hiyo kinga, yule mganga aende akairenew. Iwe mpya. Na yule kibuyu hawezi kutufanya jambo lolote.
Wewe mdogo wangu kibuyu namjua yule. Achelewe kunibadilikia yule.
Ah.
Kwanza alivyoona miasira na mimi yule, kila mara namwendea kwa mganga yule. Yaani siku tunakutana naye yule.
Unamwogopaje kibuyu? Muogope Mungu. Unamwogopa kibuyu? Kibuyu sasa hivi sisi tushamuweza. Yule mganga kiboko. Yaani katika kijiji hiki mimi sijaona mganga kiboko kama yule. We nipe hiyo dawa. Nipe.
So nikupe mdogo wangu afu nitoke kama nitoke rafiki yangu huko?
Hapana, haiwezi. Atokee mtu yote. We nipe hiyo dawa, mimi niende nikairenew, kimaliza hapo sasa. We hapo nahisi wewe unaenda gengeni. We nenda gengeni. Kafanye mahitaji, mimi niende kwa mganga, tukabadilishe dawa, mimi nije kula msosi, au sio bwana dadangu? Dada Esther bwana.
Haya.
Ndio hii eh.